Mtakatifu Mungu Baba yetu wa mbinguni, Mungu Baba yetu wa mbinguni, tunakushukuru kwa wema wako, upendo wako na uaminifu wako katika maisha yetu. Asante kwa siku hii kubwa uliotupa watoto wako katika usharika huu wa Emao, tunapokusanyika hapa kwa ajili ya matendo makuu na kipekee kwa ajili ya baraka kwa vijana wetu wanaopata kipaimara. Nakusihi e Mungu Mtakatifu, uwe katikati yetu sasa. Roho wako Mtakatifu aje atufundishe tuijue kweli yako, na kweli hii tuweke huru, ili baada ya maisha haya tukawe na sehemu ya kuurithi uzima katika Kristo Yesu. Amen. Neno la Mungu tunalopewa nalisoma kama lilivyo kutoka kitabu cha Mwanzo mlango wa 32 ule mstari wa 24 mpaka ule mstari wa 30. Mwanzo mlango wa 32 mstari wa 24 mpaka ule wa 30. Nasoma tena somo hili, nasoma katika jina la Bwana. Yakobo akakaa peke yake, na mtu mmoja akashindana naye mweleka hata alfajiri. Naye alipoona ya kuwa hamshindi, alimgusa panapo uvungu wa paja lake, ukateguka uvungu wa paja la Yakobo alipokuwa akishindana naye. Akasema, niache niende, maana kuna pambazuka. Akasema, sikuachi usipo nibariki. Akamuuliza, jina lako nani? Akasema, Yakobo. Akamwambia, jina lako hutaitwa tena Yakobo, ila Israeli, maana umeshindana na Mungu na watu, nawe umeshinda. Yakobo akamuuliza akasema, niambie tafadhali jina lako. Akasema, kwa nini waniuliza jina langu? Akambariki huko. Yakobo akapaita mahali pale Penueli, maana alisema, nimeonana na Mungu uso kwa uso na nafsi yangu imeokoka. Amen. Na tukae. Nimeonana na Mungu uso kwa uso na nafsi yangu imeokoka. Pendwa katibu mkuu wa dayosisi yetu Mwalimu Madiga na msafara mzima, mkuu wetu wa jimbo na wachungaji wote, wainjilisti, watumishi, viongozi wa dayosisi mliopo, kitambua uwepo wa wakurugenzi pekee huduma za jamii kwa ajili ya matendo maalum ya leo, na vijana wetu mnaobarikiwa, na wazazi na wadhamini. Hakika hii ni siku ya furaha kuu katika usharika wa Emao kwa mambo haya makubwa tuliyoyashuhudia leo. Bwana Yesu asifiwe sana. Labda nitambue kidogo uwepo wa wazazi. Wazazi wa kipaimara, watoto wa kipaimara wapo hapa na wadhamini. Hebu nyosheni mikono pale mlipo wazazi. Hebu simameni nione wazazi wasimame tafadhali. Wazazi na wadhamini nawaona kule, asante. Watoto si mmekuja na wazazi wenu eh? Asante, asante sana wazazi, mkae. Nilienda usharika mmoja, tunauliza wazazi wako wapi? Asema leo hawakuja, wanapika. Wako nyumbani wanapika huko, kuna pilau ukiwaleta hapa vitaungua. Kwa hiyo nashukuru huku Emao mko vizuri, wazazi wamekuja. Tumshangilie Bwana kwa makofi kwa wazazi, kwa ajili ya wazazi hawa. Napenda kuwapongeza mchungaji wa usharika huu kwa kazi nzuri zinazofanyika na washarika wote. Tumeona uzinduzi wa majengo yale, ni kazi kubwa pale kwenye eneo letu ile la darasa, madarasa yale ya watoto na vijana. Mmefanya kazi kubwa, tunawapongeza sana. Lakini ujenzi wa nyumba hii ya mchungaji, nyumba ya mchungaji nao iliyojengwa tena kwa viwango vizuri, kwa viwango vizuri sana. Hii ni kwa sababu washarika mmejitoa. Bwana Yesu asifiwe. Kuna nyumba nyingine unaambiwa haya fungua, lakini unasema tu basi tunafungua tu kwa sababu tupo. Maana ukiangalia ukuta huu mara kama kwamba kwa mbali umepinda kidogo.
Lakini sasa kwamba wamesema fungueni utaacha. Tunafungua tu basi ili watu wakae. Lakini jamani, nyumba hii imenyooka sawa sawa, si ndivyo? Bwana asifiwe. Hata mtakapojenga kanisa, nimeona wameanza kuleta mawe hapa. Na baadaye labda tuseme neno hili katibu mkuu, tuone tunafanyaje ili kanisa lijengwe kwa haraka eneo hili. Maana hili ni dogo, si ndivyo jamani? Watu wajenge kanisa hapa kwa haraka. Pamoja na madeni tunayodaiwa ya diocese kama walivyoimba kwaya ile kwaya yetu ya umoja hapa, lakini hatuachi kazi zetu za sharika. Hata jana tulikuwa tunafungua kanisa kule Tanga Machemba, kanisa zuri. Na hata hapa mtamaliza, mtajenga kanisa hili zuri. Tunawatakia baraka hizo, mjenge na nyumba hizi zikamilike, lakini deni pia mlipe. Deni letu la diocese. Siku hizi unaona nimepunguza maneno mengi ya deni. Sizungumzi sana mambo ya deni maana yameeleweka, si ndivyo jamani? Ukiona mtu haelewi deni unafikiri kwa mbali kichwani dishi labda limekaa kidogo upande ambao maana deni nani asiyefahamu jamani? Eti limetoka wapi sijui nieleweshe au hatudaiwi. Kama wazungu wenyewe wanadai, wanafahamu. Wazungu wanafahamu. Kule Marekani tumefika, wamesema tutachangia deni. Ukienda Ujerumani wamesema tunachangia deni. Wametuchangia wale Wajerumani milioni 209. Hivyo wanachangia bila kujua. Wanafahamu kwamba kuna deni ndio maana wanachanga, si ndivyo jamani? KKKT. Na hapa nilete salamu kutoka mkuu wa kanisa. Mkuu wetu wa kanisa la Kiinjili la Kilutheri Tanzania, Baba Askofu Dr. Alex Malasusa. Tulikuwa na mkutano wa halmashauri kuu ya kanisa pale Arusha wiki chache zilizopita. Tulikuwa na katibu mkuu na wachungaji wengine. Alisimama mkuu wa kanisa akasema, ukisikia deni huko kaskazini mashariki eti sijui chuo cha Sekomu kinauzwa na vituo vinauzwa, si kwa ajili yao tu. Haya ni madeni ya kanisa ya KKKT, maana si mali za KKT. Na alituhamasisha maaskofu wote wa KKKT wachange kwa ajili ya deni la dayosisi hii. Hilo ni heshima kubwa ambayo mkuu wa kanisa ametupa. Na tena yeye anaonyesha mfano hata kwenye dayosisi yake pale Dar es Salaam. Hata wengine walinipigia simu kutoka Dar es Salaam juzi, walikuwa wanaendelea kuchanga, wanachanga. Lakini akaniambia sasa, Mbilu, usione tu wenzako tunachanga alafu wewe mwenyewe ukalala. Na ndio maana mkuu wa jimbo ametukazia hapa kwamba watu wapite na bahasha, si ndivyo jamani? Watu watoe zile, tuchangie, tuchangie. Mbona kwenye harusi mnachangia? Kwenye harusi watu wanachangia. Unashindwaje kuchangia deni hili kiasi hicho kidogo? Niombe wote tuchangie. Kwa kuwa tukichangia tunabaki na neno letu lile kwamba mali za dayosisi hii hazifanywi nini? Haziuzwi. Hata ukisikia mtu anatangaza, wewe mwambie tangaza tu, lakini mali haziuzwi. Hakuna mali inayouzwa hapa. Haziuzwi. Kutangaza hatuwezi kuwakataza, lakini mali haziuzwi. Na sababu yake ni kwamba hii sadaka mliotoa hapa inakusanywa vizuri, baada ya muda tunawalipa, tunapunguza. Hata juzi tumewalipa watu wa TRA, walikuwa wamekamata gari yetu na tumeipata ile gari. Walikuwa mawili, katibu mkuu, ilikuwa magari mawili, lakini yamepatikana magari yale. Na sio deni la hapa karibuni. Magari yale yamekamatwa kwa deni la shilingi milioni 691 la mwaka 2019. Wala sio wakati wetu huu. Sio wakati huu. Madeni ya huko nyuma ambayo yanatuhangaisha. Na hivyo tunaendelea ni kwamba kuhakikisha kwamba mali za dayosisi haziuzwi, kila mmoja achangie. Seme katika kipindi hiki tumeendelea kuimarisha uhusiano wetu na marafiki zetu kule Marekani, kule Ujerumani, kule Uingereza, kule Sweden. Tumekuwa na wageni mbalimbali na sisi pia kupata nafasi za kutembelea, na hata mkuu wa jimbo alikuwa kule Floto Ujerumani na msafara wake kutoka jimbo hili. Wale waliokwenda Floto wapo hapa, ni mkuu wa jimbo peke yake. Lakini hata kwenye idara ya vijana Mwalimu Risho alikwenda na kundi letu la vijana kule Minden. Tuliona kuimarisha uhusiano wetu, mahusiano yetu na wenzetu hawa wanatusaidia katika mambo mengi. Baada ya kusema hayo, kama salamu zetu za diocese, ndugu zangu, sasa tutafakari kwa kifupi neno la Mungu hili la siku ya leo. Neno hili na linakaza kwa ukubwa wake, na ndio maana tunahimiza tujenge kanisa hapa, ili wakati mwingine kipaimara tutafanyia ndani ya kanisa, ili upepo na jua basi visitupige sana katika ibada zetu. Hili neno ni neno kubwa, lakini msingi pale mwishoni pale Yakobo anasema maneno yale makubwa, anasema nimeonana na Mungu uso kwa kwa uso na nafsi yangu imeokoka. Vijana, nimeonana na Mungu uso na nafsi yangu imeokoka. Maneno makubwa, maneno mazuri ambayo tunayaona katika somo hili. Na ndugu zangu, Biblia ina masomo mengi mazuri yenye kushangaza. Lakini miongoni mwa yanayoshangaza mimi, yanayonishangaza zaidi ni hili la huyu Yakobo kugombana eti mieleka na malaika usiku mzima, gombana na malaika. Na utaona jambo kubwa hapa katika maneno haya, anakaza habari ya imani, uvumilivu na mabadiliko ya kiroho, ambayo ndio tunafundishwa leo. Tunaona ukisoma mstari wa nyuma pale nyuma kidogo, utaona Yakobo alikuwa na mke wake na watoto wake. Tena sio mke mmoja, alikuwa na wake wawili. Sasa ule mstari unasema akawaacha wake zake, halafu akasogea akajitenga peke yake. Na mtu mmoja, msharika wangu mmoja, nikakuta ameoa mke wa pili, nikamwambia kwa nini unaoa mke wa pili? Anasema namuiga Yakobo. Unamuiga Yakobo? Nikamwambia haya, muige Suleimani sasa. Maana Suleimani alikuwa na wake mia ngapi? Kama muiga hata Suleimani. Kuna mambo mengine jamani sio ya kwetu. Hayo ya Yakobo tuiache ya Yakobo, sisi tuna ya kwetu. Bwana Yesu asifiwe. Tusimuige Yakobo. Sasa Yakobo akawaacha wake zake na watoto, akajitenga peke yake. Halafu ni usiku na ni kwenye mbuga ile, akajitenga peke yake. Na ninachokiona hapa ni kwamba ni kana kwamba Yakobo anataka faragha na Mungu. Nataka faragha, faragha. Unajua kuna nyakati ndugu zangu katika utumishi wetu sisi wa Kristo, sisi washarika, kuna mahali unahitaji faragha. Na faragha yako wewe na Mungu peke yako haihusiki kwa familia. Maana kila mmoja ataulizwa siku yake peke yake kule mbinguni. Hutaulizwa kwa niaba ya mke wako, utaulizwa peke yako. Hutaulizwa kwa ajili ya ndugu zako, utaulizwa peke yako. Hutaulizwa kwa ajili ya majirani, ni wewe peke yako. Mimi na Mungu tu. Ndio maana akajitenga faragha. Labda tujiulize, tunapata faragha ndugu zangu na Mungu? Tena ile faragha ya kweli ya kuomba. Na aliona ni kama maono fulani aliyoyaona kwa ajili ya faragha ile. Tunapata faragha. Wengi siku hizi hawapendi faragha na Mungu, na wengine wanapenda faragha na shetani. Yaani unamkuta mtu akiwa kagiza kakiingia ile jioni ile, hutamkuta yeye na Mungu, hayuko na faragha na shetani. Na shetani. Shetani anajihudhurisha sana, hasa unapokuwa peke yako. Kwa sababu uko peke yako, huna wazazi, huna mke pale, huna watoto. Shetani anajihudhurisha katika faragha ile. Yakobo alipokuwa na faragha alimuita Mungu na aling'ang'ana na Mungu. Na hilo ndio jambo kubwa. Nilikutana na kijana mmoja, nafikiri ni kutoka Afrika ya Magharibi. Tulikutana kule Ujerumani, kutoka Afrika ya Magharibi kule, sijui Nigeria au ni Ghana. Tumekuta yule kijana ameharibikiwa kabisa. Ni Mwafrika mwenzetu, lakini niliona ameharibikiwa. Tumekutana naye mjini, ameshika bia mbili. Unajua bia moja kushoto, moja kulia, anazimimina zote mdomoni. Si yuko mbali na wazazi jamani? Watoto huko, wazazi huko Afrika, kwani nani atamuona? Sasa tulipomuona, nilikuwa na mke wangu tunapita, anajifanya eti anaona aibu. Kwamba hawa Waafrika wenzangu wamenikuta, wameniona hapa ninavyodundumia. Ni kudundumia ni Kiswahili sijui. Kwa anadundumia, amezishika bia mbili anakunywa. Maisha yamemharibikia kwa sababu yuko mbali na watu. Yuko mbali na macho ya watu. Ndugu zangu, nafikiri hapa ni pa kujiuliza, unapokuwa mbali na watu, maisha yako yakoje? Hilo ni jambo la kwanza. Ukiwa sekondari, ukiwa chuoni, ukiwa mbali gizani. Huyu alijitenga na mke wake kwa muda, akapambana na Mungu. Vijana wa kipaimara, ni wakati wenu wa kuwa na faragha na Mungu, kujipeleka mbele za Mungu na kumwambia awabariki. Bwana asifiwe. Na siku ya leo mnapokea baraka hapo. Lakini naangalia juu juu tu katika mapambano yale, alipambana na mtu anaitwa malaika, lakini alipambana na Mungu siku kucha. Akamwambia niachie, akamwambia sikuachii.
Na hayo majadiliano na Mungu nayo yalikuwa ya ajabu. Niachie, asema sikuachii. Kapambana. Pambano ulikuwa mgumu sana mpaka asubuhi. Nafikiri pambano huu ni maswali yetu ya kiroho. Anapambana na maswali yake ya kiroho. Inawezekana hata katika maisha una mapambano ya kiroho, vita vya kiroho, shauku ya kubarikiwa na Mungu. Mapambano ya kiroho yanaleta baraka mwishoni. Ukisoma pale mwishoni asema akambariki, akamwambia aende zake. Akambariki, mara akabadilisha jina, tutaona hapa, lakini akambariki. Kupambana na Mungu utapata baraka. Ukipambana na Mungu katika kazi zako utapata baraka. Ukipambana na Mungu hata kama unalima shamba lako utapata baraka. Kama unasoma utapata baraka. Kama unafanya biashara utapata baraka. Baraka haitokani na maji ya upako. Najua yanapita pita siku hizi huku, mafuta ya upako, vitambaa vya nabii. Wakristo wamekuwa ni kama watu waliobeba beba hirizi siku hizi. Vitu hivyo vimewaingiza katika shida sana. Wameshindwa kupambana na Mungu, yeye aliye Bwana wa baraka. Wanapambana na watu. Neno hili linasema lile la kwanza la Yuda, mafisadi waliojiingiza kwa siri wakijifanya wanahubiri habari za Mungu, kumbe wanahubiri habari zao wenyewe. Wamejiingiza katika shida na wamewaangusha Wakristo wengi katika nyakati hizi. Sasa tunaambiwa akamgusa Yakobo kwenye uvungu wa paja lake na ukateguka. Alimgusa, akamwambia niachie, hamwachie, akamgusa akateguka. Na hapa ni kuonyesha kwamba katika maisha wakati mwingine Mungu anaruhusu tujaribiwe kidogo, nateguka kidogo, lakini ili mapambano yaendelee. Anajaribu kukugusa, kukuimarisha kidogo. Anapima uvumilivu. Maana labda angekuwa sio mvumilivu alipoguswa akateguka asema basi nakuachia uende. Lakini akamwambia anapambana na wewe mpaka kucha asubuhi. Utapambana. Aliendelea kupambana. Hata sisi tunaposogea mbele za Mungu, tukitaka baraka kutoka kwake, tupambane, tupambane bila kuacha. Tusiache, tusiache. Na Yakobo hakukata tamaa. Akasema sikuachi uende zako usiponibariki. Hii ni imani isiyotetereka ndugu zangu. Ujasiri wa kuendelea kumtegemea Mungu hata wakati wa mambo magumu. Wengine tukikutana na mambo magumu tu tunaanza kutetereka. Kukamatana naye atubariki. Ujasiri wa kuendelea hivyo. Maombi ya Yakobo yanafundisha kuwa hatupaswi kukata tamaa, kuacha kumtumaini Mungu hadi tutakapoona baraka, tutakapoona majibu kutoka kwa Mungu. Tumwambie Mungu, hili unatupa, hili lazima utupe. Hakuna kukata tamaa. Hata ichukue miaka 20, hata ichukue miaka 50, kuendelea kupambana naye. Ndio maana yule usiku mzima kupambana na Mungu mpaka kupata baraka. Tena ingekuwa nyakati hizi asema napambana naye mpaka kieleweke, si ndivyo? Kupambana naye, pambana na Mungu mpaka kitakapoeleweka. Yakobo baadaye akabadilishwa jina. Tunaambiwa pale katika ile baraka akamwambia sasa nakubariki, lakini kuanzia leo sasa hutaitwa tena Yakobo, utaitwa nani? Israeli. Utaitwa Israeli. Na hii ndio tafsiri ya ile taifa la Israeli. Yule aliyeshindana na Mungu, aliyeshindana na Mungu. Isra ni Kiebrania, ni vita, na kule El ni Mungu. Israel wamepambana, amepambana na Mungu na akashinda, akabadilisha hata jina lake. Kubadilishwa jina kulionyesha mabadiliko ya kiroho. Na sasa Yakobo ameokoka, ana jina jipya, anaitwa Israeli. Ndugu zangu, hata sisi tuache majina ya zamani. Tuache majina ya zamani. Na hapa mnielewe, nilikutana na kijana mmoja asema, no, mimi nilipewa jina la babu yangu, kwa hiyo nalibadilisha maana limebeba mapepo. Na ni walimu, nilikuta mwalimu mmoja anafundisha na alifundisha mambo magumu yule. Yaani mimi hili jina la Mbilu niliondoa, sema hilo limeandamana sijui na mapepo, sijui hizi hawa walimu wa siku hizi hawa. Wakati hilo jina ndio limebeba baraka zote jamani mpaka sasa. Sasa eti nimekuwa mkubwa nasema hilo silitaki, nataka jina jingine kwa kuwa tunaitwa Maka, maana ya kumakamaka huko kuna shida niliacha. Shika jina lako mpaka Kristo atakaporudi. Shika jina, shika jina hilo. Watu wasitudanganye kuacha majina yetu ya babu zetu.
Unaliachia nini wakati ndio ukoo wako? Hata Yesu alishika jina lake mpaka mwisho. Sasa hapa kubadilishwa jina, huyu alibadilishwa kutoka Yakobo kuwa Israeli. Maana yake alitaka kuonyesha tu mgeuko wa maisha. Si lazima kubadilisha jina halisi. Lakini aliyekuwa mlevi ambaye tulikuwa tunasema jamani, huyu ndio mlevi wetu katika mji huu wa Emao hapa Korogwe, huyu ndio akipita ndio mlevi, jina lake libadilike awe mtu aliyeokoka, aliyebadilika. Ndio maana yake. Huyu alikuwa ndio mchafu mwenye tamaa mbaya, sasa amebadilika. Ambaye amekuwa sio mtu wa kiroho, sasa amekutana na Bwana uso kwa uso na nafsi yake imeokoka. Huko ndio kubadilishwa majina, ndugu zangu, sio kuachana na majina yale ya zamani, hapana. Aliyekuwa mtukanaji mbaya sasa amebadilika. Nikakutana na mmoja naye alikuwa na mambo magumu, anajiita anasema mimi ni jambazi niliyeokoka. Jambazi niliyeokoka. Sasa nafikiri si lazima kujiita jambazi uliokoka, jiite tu uliokoka, maana unatuingiza kwenye mtihani wa kukuamini kwamba umeacha ujambazi au bado unaendelea nao. Na ukiangalia katika somo hili, ndugu zangu, tunapaswa kubadilishwa majina. Vijana hawa, vijana mnaobarikiwa leo, jana na juzi ulikuwa mtoto wa Sunday school, si ndivyo eh? Ukishabarikiwa wewe sio wa Sunday school tena, umehamia kwenye hatua ya watu wazima, umebadilika. Huko ndio kubadilishwa jina. Kubadilika, umebadilika, umehamia hatua nyingine. Tena labda walimu, naona kuna walimu hapa, walimu wa Kiswahili, muangalie hili somo vizuri. Yule malaika akamwambia, jina lako nani? Akasema naitwa Yakobo. Lakini baada pale mbele tena akamuuliza, na wewe jina lako nani? Na yule akamwambia, kwa nini unaniuliza habari ya jina langu? Basi akambariki. Mungu hakutaka kubishana naye. Lakini ni jina lako, sio majina. Maana anashangaa watoto wanasimamishwa, haya simama ujitambulisha, anasema majina yangu mimi. Hakuna mtu mwenye majina, jina ni moja. Naingia kwenye darasa la Kiswahili kidogo hapa. Jina ni hili, ni moja, hata awe marefu. Kwa mfano mimi jina langu ni refu sana. Jina ni moja, hata kama yawe 7, hata yawe 20. Jina ni moja. Wale wanaotambulisha wanaojiita majina, jina ni moja. Nafikiri Kiswahili chetu kinachanganyika na nchi zinazotuzunguka hapa jirani, ndio kinacholeta Kiswahili ambacho sio sanifu. Jina ni moja. Ndio maana hata kwenye Biblia inatambulika moja. Na ukisoma kwenye Kutoka, Mungu alijiita majina karibu matatu. Mimi niko ambaye niko, lakini ni jina hili moja. Nimeingia kwenye Kiswahili kidogo hapa ninapomalizia habari hii ya mahubiri ya leo. Lakini vijana wangu, mnakumbushwa kubadilika. Badilishwe nyie mnaopata kipaimara. Kupata kipaimara maana yake ni kupita katika hatua ya heshima, uadilifu na kuwa na jina jipya utakalolitamka, jina la Yesu. Na maana mahali pale Yakobo akapabadilisha jina, panaitwa Penieli, maana amesema nimemuona Mungu. Maana yake anataka kuunganisha ili somo zima, akitaka kusema tunapokutana na Mungu tusifanye mzaha, tukamatane naye mpaka atubariki. Ndio maana Wasambaa wanasema umuone ahozumbe muugushe. Kama umekutana na Bwana usimwachie aende, siku usiponibariki sikuachii. Wamepambana usiku mzima, tupambane na Bwana mpaka atubariki, na akitubariki tutaona baraka hizo katika maisha yetu. Tutaona baraka zake mashambani mwetu, tutaona baraka zake mashuleni, katika biashara zetu, mali zetu, popote tulipo tunazishuhudia baraka zake, kwa kuwa yeye Mungu wa baraka ameamua kutubariki. Lakini kila mmoja basi ang'ang'ane vizuri, tusikate tamaa kumwomba Mungu, hata kama anachelewa kutujibu kama tunavyoomba. Tusikate tamaa, vita ni vikali. Na tena anasema yule anayeshindana vema ndiye atapata taji. Ukiimba wimbo ule wa 327 ile fungu la 6, wimbo wa 327 fungu la 6 unataja mambo haya, tupambane kwa bidii tukapate baraka zitokazo kwake. Naomba tuimbe fungu lile, sababu hii tumfuate. 327 ile fungu la 6. Sababu hii tufuate Bwana kwa nguvu zote, tuvumilie mateso kwa ajili Ya Yesu asiyeshindana vema hapewi taji ya mbingu. Amani ya Mungu ipitayo akili zetu endelee kutuhifadhi miili na mioyo yetu, tubaki katika hali ya kuendelea kumjua na kumng'ang'ania yeye atupaye baraka, Yesu Kristo Mwokozi wetu. Amen. Tuombe. Mwokozi wetu Yesu Kristo, tunakushukuru kupitia fundisho hili la Yakobo. Tunaona unavyotufundisha kung'ang'ana nawe, kutokuacha, kwa sababu utatubariki. Kwa kuwa tunajua lengo letu ni kubarikiwa, kaendelee kuwa pamoja nasi tukabarikiwe nawe. Roho wako mwema aliye mwalimu mzuri akaendelee kutufundisha kweli yako, tukaijue kweli hiyo, na kweli hii ikaendelee kutuweka huru. Tung'ang'ane hadi utakapotubariki. Baraka zako ziandamane nasi zaidi sana, ukitusamehe maovu yetu, ili hata tunapobarikiwa ulimwenguni hapa, lakini tukawe na nafasi ya kurithi uzima wa milele katika Yesu Kristo Bwana wetu. Amen.